Watu wawili wamefariki dunia akiwemo mchungaji wa usharika wa Kimashuku Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Kantate Munis miaka 42 baada ya gari alilokuwa akisafiria kugongana na basi kubwa la abiria. Akizungumza leo Jumatatu Agosti 5, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema ajali hiyo ilitokea jana Jumapili Agosti 4 eneo la Kimashuku kata ya Mnadani wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wakati gari ya mchungaji huyo akikatiza barabara upande wa kulia kuingia kanisani kwake. Kamanda Maigwa amewataja waliofariki dunia mbali ya mchungaji Munis ni Labani Kweka miaka 50 ambaye ni mzee wa kanisa hilo, wote walifia eneo la ajali. Ni kweli jana kulitokea ajali iliyohusisha gari dogo na basi la abiria lililokuwa likitokea Dodoma kuja Moshi mjini. Lilipofika eneo la Kimashuku maili 6 liligongana na gari dogo na kusababisha watu wawili kufariki dunia na majeruhi, amesema kamanda huyo. Kwa mujibu wa msaidizi wa mkuu wa jimbo la Hai Dayosisi ya kanisa ya KKKT Mchungaji Dominic Mushi amesema ajali hiyo imetokea wakati mchungaji huyo akiingia usharikani Kimashuku. Amesema mchungaji Munis alikuwa akitokea kwenye uimbaji wa kikanda Bomang'ombe wilayani Hai na alipofika eneo la Kimashuku ndipo alipopata ajali hiyo. Jana tulikuwa kwenye uimbaji wa kikanda, tulipomaliza ndipo mchungaji akatoka kurudi usharikani ambako ndipo anaishi nyumba za usharika, na wakati amefika Kimashuku akiingia usharikani akapata ajali. Mchungaji alikuwa anaingia usharikani Kimashuku na basi lililokuwa linapita magari mengine ndipo likaigonga gari ya mchungaji kwa ubavuni na kusereresha hadi kwenye miti, amesema na kuongeza kuwa gari hilo lilikuwa na watu 7, wengine 5 wamepata majeraha. Mushi amesema majeruhi hao ambao ni mama na watoto wake wamepelekwa hospitali ya Mawenzi na wengine wawili wamelazwa hospitali ya wilaya ya Hai wakiendelea na matibabu. Mwili wa mchungaji Munis umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya KCMC huku mwili wa mzee wa kanisa ukihifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Hai kusubiri taratibu za maziko.